Mkuu wa wilaya alipokuwa akinielezea kwamba twende kule Mbopo kuna matatizo, mimi nimekuwa ni mkazi wa kata ya Wazo kwa muda mrefu, naifahamu Mbopo in out, kabla haijawa hivi na baada ya kuwa hivi. Kwa msionifahamu, nilishawahi kuwa mkuu wa shule wa Patrick Mission pale Mivumoni. Nilishawahi kuwa mwalimu wa Tegeta Sekondari. Nilishawahi kuwa mwalimu wa Bunju Girls Sekondari. Eneo hili lote nalifahamu vikiwa vichaka. Wale wa Korea wanaanza kujenga chuo chao pale, mimi nilikuwa miongoni mwa watumishi waliojenga chuo kile. Kwa hiyo naanza kuwatoa wasiwasi kwamba sio kwamba eti mkuu wa mkoa ni mgeni, kwa hiyo ni mgeni Mbopo. Mbopo ni mwenyeji. Msije mkaniuliza pia huku nilikuwa nakuja kutafuta nini. Lakini wakati nakuja hapa nimepita kwenye eneo mojawapo ambalo wananchi wanachimba kokoto, lakini juu yake maeneo yana hati za watu. Na penyewe nimemwagiza mkuu wa wilaya kwamba lazima tukae na hao wanaochimba, tusikilizane vizuri, alafu tushauriane njia za kutatua. Lakini mbaya zaidi pia nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya siku zingine huwa wanashika mawe wanarushia hata polisi. Lakini kawaambia polisi, jinyamazieni, msiwajibu. Kama italazimika kujirudishia, basi mtapokea oda yangu mimi baada ya mimi kuwa nimekushazungumza na vijana ambao wanafanya kazi kwenye eneo hilo. Sasa kama ambavyo mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili amesema kwamba ni muhimu nikawasikiliza, nilichoambiwa mimi ni kwamba eneo la hapa Mbopo, baadhi ya eneo linamilikiwa kwa hati na watu wa DDC tangu mwaka 1984. Na baada ya kuonekana labda ni pori, baadhi yetu tukaingia kwenye eneo hilo, kila mmoja akiwa anajua ameingiaje kwenye eneo hilo, kwa kuuziwa, kwa kuvamia au kwa kupata hati. Lakini wenzetu wa ardhi hawa wanafahamu kwamba kutoa hati juu ya hati bila hati kuifuta ni makosa makubwa sana. Sasa leo pia kuna mwanasheria hapa wa Kinondoni ambaye na yeye nitataka anieleze mbele ya umma huu kutoa hati juu ya hati kuna maanisha nini kisheria. Lakini jambo la pili, tuna baadhi ya watu maeneo mengi, na hao watu pia ni baadhi ya wenye viti wa serikali za mitaa, wamehusika kwa kiasi kikubwa kudanganya pia wananchi. Na ndio maana kwenye baadhi ya maeneo nimesema kwamba mtu wa migogoro anayeanzisha pia migogoro mikubwa katika mji wetu, wenye viti wa serikali za mitaa pia huwezi kuwakwepa. Na kwa mantiki hiyo, katika kulichunguza na kuliangalia hili, hawatakwepa pia kuchunguzwa, whether waliokuwepo leo au waliokuwepo jana. Lakini jambo la tatu, ukimzaa mtoto wako ukamtelekeza akaja akalelewa na baba mwingine, haimaanishi huyo mtoto baba yake ni huyo anayemlea. Baba yake atabaki kuwa wewe uliyemtelekeza. Maana yake kama DDC walikuwa na eneo hapa ambalo linasemekana lilitelekezwa na wanahati, haikumaanisha kwamba wewe uende ukavamie eneo, kwa sababu nani aliyekwambia kuwa eneo hilo limetelekezwa? Na kwa mantiki hiyo, lazima leo tufikie majawabu mazuri. Na katika kufikia majawabu mazuri wananchi, cha kwanza lazima hapa tuweke ukweli, alafu kupitia ukweli Shauriana. Kwenye eneo lako wewe ambalo hilo eneo leo unalo umelinunua. Kama nilivyosema, wapo watu ambao walipotosha tu sheria. Hapa pia nimeambiwa kwamba Manispaa Kinondoni ina heka 50 ambazo imefanya kama kituo cha kilimo kwenye eneo pia la DDC hilo hilo. Sasa wao walilipata wapi? Na mimi kama mkuu wa mkoa leo natamka rasmi, kabla sijashughulikia matatizo yote ya wananchi, Manispaa Kinondoni rudisheni eneo kwa DDC. Kabla sijazungumzia mambo ya wananchi, Manispaa ya Kinondoni kufikia kesho saa 6, eneo lile ambalo ni la eka 50 rudisheni kwanza kwa DDC. Kwa nini nasema haya wananchi? Wewe mwananchi wakati fulani unaingia kwenye migogoro kwa sababu wataalamu hawafanyi kazi yao. Tunaweka watu ambao wanakuwa ni matapeli na watu ambao wanapima tena ardhi na kukuingiza wewe kwenye matatizo. Na nitakapogundua wale wenye hati karibu 100, hiyo pesa ya watu 100 italipwa na halmashauri ya Kinondoni. Au kama sio halmashauri ya Kinondoni, italipa mamlaka iliyopima. Italipa mamlaka iliyopima. Na kama kuna watu ambao walihusika, na nataka niwathibitishie, mtu atakukuru huko wapi? Watu wa TAKUKURU ndio ambatana nao. Nitakukabidhi kazi kwa ajili ya kuanza kushughulika na manispaa ya Kinondoni. Kushughulikia kitu gani? Ni ujinga ambao uniingia akilini. Mahali pana hati, mahali pana vifaa vya kujua kwamba hapa pana hati au hapana, alafu na wewe unafyatua hati. Kwa hiyo cha kwanza, hawa ambao ni watumishi wangu mimi, ambao ndio wanaonifanya leo nisimame hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro inayosababishwa na wao, siwezi kuruhusu pia wakaendelea kusababisha migogoro. Hilo ndio jambo la kwanza. Nadhani Kinondoni mmenielewa, mkuu wa wilaya nadhani umenielewa. Kufikia kesho saa 6 fanyeni arrangements, eneo lile eka 50 lirudi kwa DDC. Ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mwananchi anaweza akawa yeye hajui potelea mbali, lakini halmashauri mna ma-RTK, mna sijui madubasha gani, yote haya mnafahamu. Kwa nini mlishindwa kutambua kwamba hapa pana hati ili nyinyi msimiliki eneo? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa sehemu ya wizi wa eneo lenye hati, maana yake mwananchi anakuwa haelewi na anakuiga wewe. Kwa wewe lazima uadhibiwe kwa kutojijua, kwa kujitoa akili kwamba eneo hilo halina hati wakati na hati. Wakati nakuja hapa pia nimeambiwa kwamba wananchi waliambiwa kumaliza mgogoro basi mtalipa shilingi 6,000 karibu na 500 kwa siku ya mita. Lakini pia nikaambiwa kwamba mheshimiwa mbunge wenu alisema hapana, bei hiyo hata kama tutakubaliana bado sidhani kama wananchi wangu wanaweza kuimudu. Mpigieni makofi mbunge kwa kuwa. Lakini mimi pia nikajiuliza, nikisema twende mahakamani, wananchi nendeni mahakamani na DDC yenu. Nikaiangalia vizuri sana kwenye sheria, nikagundua kwamba mwenye hati atashinda. Na kama mwenye hati atashinda, itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu. Na kama itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu, mlichokiwekeza kwenye nyumba ni kikubwa. Wakasema tumejadili pia kwamba angalau iwe shilingi 4,000 kwa siku ya mita. Nikasema hii shilingi 4,000, hii shilingi 6,000, leo ngoja niende pale Mbopo nikawasikilize wananchi wenyewe. Baada ya kujua kwamba sasa kuna kakitu kanakoendelea, baada ya kujua kwamba hapa palishakuwa pana hati, na baada ya kujua hayo yote, sasa wananchi watasemaje? Lakini nataka niwaambieni, kupitia wewe mwananchi kuumia, kuna viongozi ambao walineemeka kupitia wewe kutokujua. Na hawa viongozi ambao walineemeka, ambao leo hii wanaoweka ninyi njia panda, kwa sababu pia kuishi kwenye nyumba yenye mgogoro nayo haikupi furaha. Leo wewe mama unaweza ukafariki leo ukawaacha watoto, kesho wakabomolewa nyumba yao. Leo baba unaweza ukafariki leo ukawaacha watoto wakabomolewa nyumba yao. Kinachopaswa hapa, baada ya kujua ukweli usio na shaka, sasa je, Tufanye nini? Tukiendelea kubishana kiharakati, tukaendelea kubishana kwa kusikiliza maneno ambayo yanaweza kuja kuwa ni ya uongo na baadaye mahakama ikafanya kazi yake, tutaumizana na itafika kipindi tutaumia zaidi. Na mambo haya yakienda mahakamani, sikilizeni, mimi mkuu wa mkoa sitakuja tena, bali watasema swala hili liko mahakamani. Na mahakama kwa kuwa kuna hati, yupo mwenye hati kama nyaraka ya uthibitisho wa umiliki wa eneo, asiye na hati ataumia. Na kwa sababu wapo baadhi ya watu hapa ambao huwa wanachangisha na michango kwenu kwamba ngoja tukashughulikie kesi hizi, kumbe ni wahuni, wakiwa nyinyi mnaendelea kuwashibisha wao kwa hela yenu ninyi. Tabia hiyo pia ikome, kwa sababu watu hawa ni matapeli wakubwa wa kuwazungusheni nyinyi. Wapo baadhi ya watu wanaoshiba kwa migogoro na wapo baadhi ya watu ambao huishi kwa migogoro. Ndugu zangu wananchi, fungukeni kwamba migogoro sio sifa, bali migogoro inatupotezea wakati. Leo ukienda hata benki ukitaka kukopa mkopo huwezi kupewa kwa sababu huna hati. Lakini kumbe tungerasimisha likawa ni eneo lako, unaweza pia kwenda benki na ukakopa na ukapata hati yako. Lakini fikiria kesho kibao kikigeuka, ukakosa mtetezi, sheria ikasimama, nani atakuja kukutetea? Itabidi uondolewe, nyumba zibomolewe kwa sababu mahakama imesema. Lakini yule mliokuwa mnamchangishia hela, yeye atakugeuka na atasema mimi nimefeli, mimi nimeshindwa. Kumbe alikuwa anahamasisha ninyi muendelee kumuoteshea kitambi yeye kwa hela zenu wenyewe. Kwa hiyo leo mimi kama mkuu wa mkoa sitaki tuzungumzie siasa. Mheshimiwa Gwajima angetaka kuzungumzia siasa, maana inawezekana angeweza nyinyi hata kuto kuwatetea, akijua ipo siku pengine mtaumia. Lakini alichokifanya kwamba mkuu wa mkoa, na huu mkutano ilibidi uwe jana, akasema naomba ufanyike kesho, kwa sababu na mimi mbunge nitakuwa tayari kwenye namna ambayo nitakuwa na wananchi wangu. Kwa hiyo wananchi, naomba mnielewe vizuri sana. Kuna mambo ya kisiasa ambayo kesho yanatuumiza, na kuna mambo ya kweli ambayo kweli ile tukiigundua leo tumemaliza kuumia kesho. Wewe kama una HIV, daktari akakupima akakwambia wewe una malaria tu, nenda nyumbani, ipo siku utadondoka mbele za watu kwa sababu kinga mwili zitakuwa zimeshuka sana, na inawezekana ukapoteza maisha. Kumbe ungeambiwa una ukimwi, basi dawa zingeanza na maisha mazuri ungekuwa nayo. Kwa hiyo hata tukiukimbia ukweli leo, kesho utabainika. Hata tukiupiga uchenga ukweli leo, kesho utabainika. Na ndio maana mimi sioni sababu hata polisi niliyokuja nao hapa, vyombo vya dola vyote, na nimemwambia hakuna sababu ya kwenda kutumia mabunduki na mabomu na kila kitu Mbopo. Hakuna sababu. Kwa kuwa mheshimiwa mbunge amekwisha kaa nao wale watu, na kwa kuwa wanamtegemea kama mtetezi, na sisi kama serikali sasa tukaufafanua ukweli kwanza, alafu baada hapo tujadiliane kutoka kwenye huo ukweli. Mbopo hoye. Baada ya kusema haya, naomba wananchi wachache waje wanieleze hapa bila mihemko ya aina yoyote. Nieleze ukweli uliopo. Njoo nieleze hapa.
Katika wilaya yetu tuna changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi, na migogoro hii pia kwenye kata hii ya Mabwepande imeshamiri kweli kweli. Kwa nafasi yetu kama wilaya tumeendelea kuitatua, tumeendelea kuifuatilia katika namna mbalimbali, na hata mgogoro hapa leo mimi ni siku ya pili nakuja hapa, lakini pia niliwahi kwenda kwenye ofisi ya mtaa ya Mbopo, pia nilikuwa na mkutano kama huu, nilizungumza na wananchi na namna mzuri ambayo ya kutafuta suluhu ya migogoro ya ardhi ambayo iko hapa, lakini pia nimekutana na kamati zile ambazo zimeundwa za kusaidia kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi katika kata hii. Lakini tumie fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mbunge amekuwa ni mwepesi sana, tumeshirikiana naye sana kwenye migogoro mingi ya ardhi ambayo iko hapa, na kwa kweli Kawe mna mbunge mmoja mzuri sana, makofi mengi sana kwake. Juzi amenipeleka pale kwenye mtaa wa Wazo, amejenga daraja kwa pesa zake za mfukoni zaidi ya shilingi milioni 150, na hilo daraja sasa linaenda kwenye kukamilika.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Gwajima. Ukiwa na mbunge, ukiona muda wote ukimwita anaitika, anaenda, anashughulika na changamoto za wananchi na anaingia mfukoni, amenunua jenereta zaidi ya milioni 100, ameanza na kivuko kile na anaendelea kutekeleza kivuko kingine, ujue ni jambo la kushukuru Mungu sana. Niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri sana ambazo anazifanya. Mbopo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgogoro wa hapa mkubwa ni wa DDC, masuala ya ardhi. Mimi kwa namna yake na uelewa vizuri na nimeushughulikia na nilikubrifu juu ya mgogoro huu, lakini ukasema unataka we mwenyewe uje usikilize kutoka kwenye vinywa vya wanambopo. Naomba sasa nisichukue muda mrefu, hii nafasi na mkutano huu ni wa kwako, ili tutoe nafasi kubwa kwa wenzetu wananchi wa hapa waweze kukuelezea mgogoro huu hasa unasababishwa na nini na ni namna gani tunaweza tukajiondoa tukamaliza mgogoro huu. Mbopo oye!
Naitwa Ana Asheli, ni mkazi wa hapa Mbopo. Mimi nimesimama, ninaweza nikasema kwa niaba ya wanawake wenye akili kama za kwangu au ufahamu kama wa kwangu. Mimi niko hapa mbele na pia niko mbele za Mungu. Nawaomba DDC, kwa kuwa mmeonekana mna hati, mimi sijasoma, nyinyi mmesoma na wanawake wenzangu wasiosoma, naomba mkuu wa mkoa uungane na DDC watupunguzie kiwango hicho, ni kikubwa, hatuna uwezo. Wanawake wengi tunasomesha watoto.
Ilikuwa ni 6,500, Baadaye wakasema labda iwe 4,000.
Ilikuwa 6,500, 4,000, ehe, wakiwa na mkuu wa mkoa, wakiwa na mbunge.
Okay. Very good.
Mimi kama mimi naomba iwe 1,500, naomba kwa sababu tunapika maandazi, unaweza ukayauza siku tatu hayatoki. Unamfanyia mtu kazi anakwambia nitakulipa mwisho wa mwezi. Pia tutakapokuwa tumepunguziwa 1,500, basi kuwepo na muda wa kulipa. Ukiniambia kesho ni sasa umenifukuza, naenda wapi? Mimi nimekulia hapa, watoto wangu wamesomea hapa na ninawasomesha watoto nikiwa peke yangu. Naomba serikali tuangalie kwa jicho lingine kabisa.
Kuja hapa Mbopo mwaka 1999 kuamkia 2000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukweli usiopingika kwa swala hili la DDC mimi silipingi, nakubaliana nalo, isipokuwa ninachokiomba kwako wewe, kwa kupitia wewe,
Lipi unalokubaliana nalo sasa?
nakubaliana kulipa, yani kulipa shilingi 2500,
Aha.
lakini 2500 hizo watupe na hati kabisa miliki.
Naitwa Jumanne Wambura Masandiko, ni mkazi wa Mabwepande, maeneo ya Mbopo. Askofu Gwajima ametetea sana na kuomba, anajua ukweli ulivyo kwamba hili eneo ni la DDC, hata kama tukipinga bado umetuthibitishia kwamba hili eneo ni la serikali na DDC ni taasisi ya serikali. Mimi ninachoomba, kwa sababu serikali yetu ni ya wanyonge, inatetea wananchi wake, angalia wananchi wako uwezo walionao, kwamba hali yao ikoje na tuwasaidie vipi. Mimi ninachokuomba uende utuombee kwenye kamati mtakavyoweza kukaa kati, kama wewe mwakilishi wa rais wetu Mama Samia, umueleze ukweli. Nimekwenda nimesikiliza matatizo ya wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam upande Kinondoni Mabwepande, wanalia na wamejenga, wengine ni wazee, wengine ni nani. Tunaomba wapimiwe kwa square meter, kwa sababu wananchi wengi hawajui square meter. Ukitaja 2000 4000 wanasema ikoje hiyo? Lakini naomba wapimiwe kwa 1000 moja ambayo ni square meter, kwa sababu square meter kwa heka ni karibu milioni 3 au 4. Sasa leo tukipimiwa kwa 3000 4000, wananchi wengi watakosa maeneo, watahamishwa, watashindwa. Na umesema DDC inadaiwa milioni sio ngapi, bilioni 2, ili tuichangie kwa sababu ni serikali yetu, kwa sababu imetunza hilo eneo kwa muda huo.
Bilioni 2.
Tunaomba utuombee kwenye serikali yetu kipimo cha square meter kiwe shilingi 1000.
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Lema Salmu.
Najua Mzee Kimaro na maeneo makubwa wewe.
Mimi natokea eneo la Chekanao. Uzee mnaoniona umenizeesha hili Mbopo. Huu umri uliokuwepo. Nilikuwa sijasikia kama kuna DDC.
Na mimi nakuona ulikuwa chuma kabisa.
Kwa hiyo mimi huku mamangu aliletwa na nguvu kazi. Nimeishi huku Nyerere, amekuja Hassan Mwinyi, Amekuja Mkapa, amefuata Magufuli, amekuja Mama Samia, sasa hivi tunaye.
Sawa, sasa sema ushauri sasa. Sema ushauri kwa sababu ya muda.
Ushauri wangu ninaosema mimi, zile tulikuwa tunapigwa viboko mheshimiwa kwa ajili ya shamba la ushirika na serikali hiyo hiyo. Mume wangu mikashachapua bakola alfajiri toka ukalime shamba la ushirika Msumi la machungwa. Kwa hiyo kule bakola zetu watupunguzie na sisi maumivu ya kusaga lile poli, watufanyie 1000 moja.
Kwa leo kwa kuwa nimekushasikiliza na mimi ngoja niondoke nacho sasa. Halafu baada ya hapo nitarudi tena baada ya kufanya vikao sasa vya kihalali, ili mwisho wa siku sasa mgogoro huu uweze kuisha. Lakini hivi ninavyozungumza jamani, kila mmoja awe anajua kwamba mazungumzo yetu leo yameishia wapi. Watu wengi hapa ni kwamba tunaomba angalau bei iweze kupungua kidogo ili wewe uweze kupata hati. Sasa jamani, mmeelewa na Mbopo? Kwa hiyo naombeni muondoke leo mkijua kabisa kwamba lazima tutachangia. Lakini katika kuchangia tufanye uchangiaji ambao sasa utakuacha huru wewe, na mwisho wa siku utakabidhiwa hati kwa jina lako wewe. Na ukishakabidhiwa hati, nataka nikwambie wale waongo ambao wanasema leta shilingi 5,000 twende kwa hakimu hawatakupatikana tena. Maana yako utakabidhiwa hati yako, lakini mwisho tutakubaliana. Hiyo kama ni tumekubaliana, tutakubaliana pia kwamba je, malipo yake yawaje, ili wewe mwananchi wa Mbopo ambaye pia Mheshimiwa Dr. Gwajima yuko hapa kama mbunge usiumie zaidi, kwa sababu tunajua kwamba upatikanaji wake pia na wewe inawezekana ulifanya bila kujua. Mbopo wewe. Kwa baada ya kusema haya, mimi Mungu mwema nawaombea sana, wabariki ninyi, na mkutano huu sasa tumeuahirisha, na mtapata taarifa kwamba sasa tumekubaliana kitu gani, na kama tutaamua kuunda katimu kadogo ambako katatoka na wakazi wa Mbopo, basi tutakaunda kawe sehemu ya serikali ili kufanya maamuzi. Mmenielewa jamani? Lakini tumeelewa kwamba sasa 6,000 haipo, 5,000 haipo, 4,000 imelalamikiwa. Sasa jamani, 4,000 imefanyaje? 4,000 imefanyaje? Na kwa mantiki hiyo inayoombwa angalau basi kuwa chini ya shilingi 4,000. Kwa hiyo mtupatie muda kidogo, lakini nawashukuru kwamba sasa mmeanza kuwa na uelewa kwamba kama kuna mahali uliingia mahali ambapo kisheria patakuchanganya, basi kiungwana tunasema hapa tulikosea, ili tuweze kwenda vizuri mbele. Wala hakuna haja ya kufanya fujo kila siku, hakuna haja ya kutuma polisi kila siku, hauna haja ya kukosa usingizi kwa nyumba yako. Kitu ulichokiwekeza ni kikubwa zaidi kuliko kesho yakaingia maamuzi ya kubomoa nyumba yako.